Mimi naitwa Dylan, mjumbe wa burudani, na hii ni BIN K TV ya kiburudani zaidi. Endelea kufuatilia na kuhakikisha kwamba unapata burudani kupitia hapa, kwa sababu mengi sana tumekuandalia. Hapa leo bwana, nipo na Mwakatobe, mtaalamu mwenyewe mganga. Mimi mwana mpaka nimeogopa namna ambavyo muonekano wake ameuswitch. Nataka nipige naye story nyingi sana ambazo wewe mwenyewe umependa au unataka kufahamu kutoka kwake. Mzee, inakuwa kama kawa muonekano wako mzee baba, mtu akipita sasa, huyu kweli mganga.
Salama sana. Kama kawaida. Umeona eh? Hapa nina bima ya afya.
Ah.
Hatari.
Hii inaitwa bima ya afya.
Hii bima ya afya hii. Alafu hichi king'amuzi. Ili bando ili unajiunga bando muda wote.
Kwa hapo una bima, una kingamuzi na bando.
Hatari, hatari.
Internet ya uhakika yani. Hebu kwanza nipe ladha ile ambayo unafanyaga kule wana ya kiganga, ile mnipe kidogo.
Hatari full data. Hapa nimejiunga data, nimejiwasha wifi na bonge la bima la afya na bando, alafu na kigagula hichi hapa, full data zimejaa.
Ni data hizo. Sasa hivi Mwakatobe umekuwa ni icon sana, kwa sababu mtu ukizungumzia YouTube channel ya Clam Vevo, basi lazima kuna kila filamu ambayo atakaitoa kuanzia Big Boss nimeanza kukufuatilia, umekuwa ukifanya vizuri sana. Big Boss, ukaja Best Friend pale, mkaja Snake Boy, sasa hivi mpo kuna Mistake. Nataka uniambie umekuwa ukibadilika badilika sana kuna character. Ipoje kwako? Ni namna ambavyo director na kuswitch au wewe mwenyewe tu ni uwezo wako ambao unao na wa kisanaa mpaka umeamua sasa hivi sasa una switch kwa aina yoyote, kwa sababu wengi tumezoea kuna uganga. Niambie kuhusu hiyo.
Mimi kwa upande wangu sanaa iko kwenye damu. Na pia nabadilika karakta yoyote, naweza nikacheza karakta ya aina yoyote na mtu akaipenda akafurahia. Yeah.
Sawa sawa. Nimeona kuna Mistake mwe umecheza kama gaidi fulani hivi ambaye una tamaa sana ya kula. Unakula sana. Hivi ni kweli tabia zako ziko hivyo au ni kwamba tu umeamua kuswitch?
Hapana, yale ni maigizo tu. Ukipewa sini unavaa uhalisia, basi unacheza, unapita mule mule. Ni maigizo tu kama ninavyopewa uhalisia, sini ya kucheza mganga, navaa uhalisia, napita. Yeah, ni
Mara ya mwisho nimefanya interview na wewe ukaniambia kwamba ni namna tu ya kuigiza, kwa sababu ulikuwa unataja we Zuchu tu mchumba tu, nikakuuliza ukaniambia ni namna tu ya kuigiza na kutafuta namna mzuri ya kwenda mjini. Sasa hivi labda na Mwakatobe waga unafikiria nini kwenye kutengeneza zile maitikio yako, yani kwamba we Zuchu tu ili bando sijui wifi kingamuzi, waga ukikaa chini unafikiria nini na unatumia muda gani?
unajua kila kitu ni ubunifu, alafu ukiwa talented inabidi utengeneze kwenye sanaa yetu. Wakati unafanya jambo lako kuna kitu kinaitwa technique. Lazima uwe na technique ya kumteka shabiki ili awe anafuatilia kazi, anaangalia na ni jinsi gani unaweza ukamkonga moyo shabiki. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikawaza, nikaona kuna vitu watu wanaenjoy, vitu vidogo vidogo, ngoja niwaletee. Kwa mfano nawaletea we Zuchu tu mchumba tu utafinywa na wachawi wa himaya hii. Umeona? Tipwa tipwa tukunyema mvivu wa nya. Hatari.
Kwa hiyo ni ubunifu tu ambao umekuwa mkiuzalisha.
Yani ubunifu ili watu wa enjoy. Unajua katika maisha unakuta mtu kazini anaenda kazini kuna wakamoto, anarudi nyumbani nako kuna wakamoto, familia nayo inampa kichwa, anawaza vikoba, madeni, ada za watoto, sijui vitu gani, lakini akichukua simu yake akiangalia, akimwangalia Mwakatobe ana enjoy, anaburudika, siku imeisha. Yeah.
Kuna mtu mmoja nilimuona anaangalia clip yako akaniambia sasa huyu ndo mganga wa nchi. Unajisikiaje kuitwa mganga wa nchi?
Yeah, ana enjoy na fly. Yeah.
Unafurahi sana.
Sana.
Nimepiga story na ripota wa Mchongo. Unamfahamu wewe jamaa ripota wa Mchongo? Umempata?
Nampata vizuri sana.
Nikamuuliza akaniambia yeye ameigiza kuna Kibenteni kwa kicheche kule kama mganga.
Ndio.
Nikamuuliza vipi Mwakatobe unamwonaje? Akasema ni mtu poa anafanya vizuri na mimi niko kwenye competition ya kumfikia huko ambako aliko Mwakatobe kuhakikisha kwamba anakuwa kuna level sawa za uganga. Niambie kuhusu ushindani ambao ulikuwepo kwenye game. Sasa hivi mpaka unaitwa mganga wa nchi, it means kwamba ni wewe ambaye unafanya vizuri sana kwenye uganga. Competition kwako ikoje? Unahofia nini kuelekea huko ambako wewe unataka kufika?
Kikubwa tu labda nikwambie, unajua kila kitu ni Mungu anakubariki na kila kitu unapewa kwa mfano wako na panakuwa hakuna kufanana naye. Japo duniani wawili wawili mtafanana labda mwili, sura, lakini kuna vitu fulani fulani vinakosekana. Yeah.
Sasa nimekuona pia kuna show ya kiredio ile. Sekunde kadhaa tulienda ukasimama pale ukawachekesha watu ukaondoka. Sasa hivi madili yanakuwa yakiingia mengi Mwakatobe.
Ya, tutarajie vitu vingi, tutarajie mambo mengi, kikubwa ni dua, kazi ni nyingi, kuna kazi za matangazo, kuna kazi za Kama hivyo kwenye show kuna nini. Na kingine msichojua mimi ni talented, nafanya kila kitu. Nafanya hata stand up comedy, nafanya vitu tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Siku moja tunaweza tukakuona na wewe unaita tamasha lako la stand up comedy.
Tutarajie vitu vizuri. Kikubwa dua tu.
Watu wamekuwa wakikuona na karakta hii ya uganga wanadhani kwamba wewe ni mganga Mwakatobe. Ukisikia kwamba wewe watu wanasema hivyo, kuna kitu gani ambacho unakipata kichwani na kuambia, "Ah, mbona wananiita mimi mganga, ni wajibu nini?"
Kikubwa huwaga na enjoy kwanza, naona kama watu wamekubali jambo ambalo tunalifanya, wana mwitikio. Kwa hiyo huwa na enjoy. Na nikiangalia kwamba mimi mwenyewe sio mganga, lakini navaa huo uhalisia wa mganga, nikicheza mtu anafurahi, nafarijika.
Niambie wasanii watatu ambao unawakubali kwenye comedy.
Kwenye comedy kila mtu ana uwezo wake. Mimi wote nawakubali. Kikubwa tupambaneni, tupigeni kazi, tushikane.
Mwakatobe, Kuna wale watatu ambao unasema da bwana mimi wako na level ya juu na natamani siku moja nifike mpaka sehemu kama ile, au sio kufika, unawakubali tu moyoni kwamba bwana hawa wanafanya vizuri.
Hapana, mimi watu wote nawakubali, watu wote nawakubali, wote nawakubali.
Wote unawakubali. Kama unamweka namba ngapi kwenye hao watatu?
Yeye ni namba moja.
Kwa nini?
Namba moja kwa sababu yuko vizuri, ni mbunifu na anafanya kazi nzuri sana sana.
Sasa mganga Mwakatobe, we Zuchu tu.
We mchumba tu, Zuchu tu, chogoka mwiko. Unawashwa, unaamua kukunwa, neng'eneka tu na kupelekea moto.
Nakupelekea moto hapa hapa Kilingeni.
Komwe ka school basi. Chefu.
Kumbe siku hizi waganga wanavaa saa za gharama bwana.
Waganga siku hizi mabitozi.
Waganga wa 4G au 5G hao.
Hawa waganga wa 5G, hawa waganga wa mabitozi.
Mtu akitaka huduma kwa Mwakatobe ya uganga, anataka kwa mfano afanikiwe kwenye maisha, inabidi atoe milioni ngapi?
Maisha bwana, ili ufanikiwe sio lazima utoe hela. Sio lazima utoe hela. Maisha ufanikiwe inabidi upambane.
Mwenyewe tu.
Usiku, mchana na jioni. Na usitegemee cha ndugu, eti unakaa kwa ndugu yako tu unaning'iniza miguu juu, unategemea utasaidiwa na ndugu yako. Hapana. Maisha ni kupambana, usimtegemee ndugu wala nini. Wewe pambana, komaa, kaza, utafinywa na chai mayai, shauri yako.
Atafinywa. Mwakatobe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Mbeya, Mbeya moja.
Mbeya huko. Mbeya kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba ni namna yao ambavyo ulivyo, yani kuna vipaji vingi na wewe umezaliwa huko.
Ya, Mbeya ni kuna vipaji vingi sana sana, ukiangalia waigizaji, waimbaji wa gospel na nini, wote wanatokea huko, wengi baadhi yao. Ya.
Sasa una lipi la kumwambia shabiki yako ambaye anakutazama kupitia BIN K TV?
Shabiki yangu ninachomwambia tuombeane dua, tuombeane uzima, kazi ni nyingi, mambo ni mengi, vita ni vingi, vita ni vita mura. Kikubwa tuombeane dua, tuombeane uzima.
Au sio? Sasa unaishi wapi Mwakatobe?
Mimi niko maeneo ya Temeke.
Temeke ndo nyumbani kule.
Ya.
Na sifa za kule watu wanasema kwamba Mwakatobe ni mtaalamu kweli kweli, kwa sababu bwana, kabla ya kumfanyia interview mtu mimi huwaga natafutaga comment za watu tofauti tofauti. Hata cameraman wangu nilimuuliza unamfahamu Mwakatobe, akaniambia namfahamu na namjua, na maana leo naye nimefika naye hapa. Yule ambaye anakutazama kupitia Temeke una lipi la kumwambia?
Ya, nachomwambia kwamba tuko pamoja.
Pambane.
Ya.
Sasa. Anaitwa Mwakatobe, ndio jina lake maarufu ambalo amekuwa akifahamika nalo huko mtandaoni kupitia namna ambavyo amekuwa akichekesha na namna ambavyo amekuwa akivaa uhusika wa aina tofauti tofauti. Umemtazama kwenye Best Friend, umemtazama kwenye Mistake, vipi umemtazama kwenye Big Boss, umemtazama pia kwenye Snake Boy. Alikuwa ni chifu, mganga gaidi kweli kweli, akataka kumtoa roho Vevo lakini akashindwa, mwisho wa siku akaliwa na nyoka. Mimi ni mjumbe wa burudani, naitwa Dala, na hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe, hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe BIN K TV kwa taarifa nyingi zaidi. Karibu.